Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Good evening, ladies and gentlemen. Leo tuko hapa JB Belmont Hotel. Kuna event ya Nuh Mziwanda. Leo ni birthday yake. Ya tunaona mastaa tofauti tofauti wamejumuika hapa na sisi pia fans wake ametualika tumekuja. I hope itakuwa ni usiku mzuri kwetu cause naona amejipanga, yani like everything is going very great.
Kutoka BM Online TV ni John Fest kwenye MYC, behind the camera niko na mtu mbaya Mnyamwezi the Make. Mziwanda, mambo vipi?
Shwari bwana, kama kawa.
Uko poa? Karibu sana Rock City. Mtoto umezaliwa leo.
Yeah.
Hongera sana bro. Ya, hongera sana. Na maswali machache nataka nikuulize ya sana kuhusu muziki wako, lakini pia maisha yako na shughuli yenyewe hii. Kwanza tuanzie kwenye shughuli hapa. Ni kwa nini umeamua kufanyia Mwanza na sio Dar es Salaam?
Kikubwa kilichonifanya nifanye birthday yangu huku Mwanza, kwanza nilikuwa na tour yangu, mashabiki wangu ambao wananifuatilia wanakuwa wanajua kitu gani nakifanya huku Mwanza. I mean sio Mwanza, sababu Mwanza imekuwa kama ni main, yani imekuwa kama ni mji ambao mimi nafikia kwa sababu ni town, lakini nafanya tour huku kanda ya ziwa kote. Maana nakuwa najaribu kuzunguka sehemu tofauti tofauti kwa mashabiki ambao hawafikirii kumuona Nuh Mziwanda. Umeelewa? Kwa hiyo nafanya hivyo ili kutengeneza nini, niweze kusema kutengeneza wigo au kutengeneza ukubwa zaidi ule watu ambao wanauhitaji katika muziki wangu. Unajua mimi na mashabiki wa aina nyingi, umeelewa, na mashabiki wa bibi, wazee, kuna watu wengine wako vijijini, kuna watu wengine wanahitaji kumuona Nuh Mziwanda lakini hawafikiri watamuona lini Nuh Mziwanda. Kwa hiyo.
Ah, DJ shika, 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 DJ shika. Naomba wageni waliko wote tusimame kwanza. Wageni waliko wote tusimame. Wageni waliko wote tusimame kwa heshima ya Nuh Mziwanda. Wageni waliko wote stand up juu. Happy birthday dear Nuh. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Yeah, niko na bwana mkubwa zaidi hapa naye amehusika katika sherehe ya ndugu yetu.
Hata ujilembe vipi si tunatazama.
Hey!
Saluti sana kwa wanangu, wao walokuja. Mtu mwingine toko.
Kaka mkubwa, mambo vipi?
Inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Mungu anasaidia.
Karibu sana Mwanza.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Yeah, unaonaje hali ya hewa ya Mwanza na vitu kama hivyo?
Kiukweli Mwanza ni miongoni mwa sehemu chache sana Tanzania kuna average ya hali ya hewa, kwa maana sio joto, sio baridi sana. Kwa hiyo average ya katikati ambayo kwa sisi wakazi wa Dar es Salaam tukija huku tunaona ahueni sana, kwa sababu Dar ni joto sana, na tukienda sehemu za Arusha kama Arusha au Iringa kunakuwa na baridi sana, kwa hiyo pia inatuumiza. Kwa hiyo tukija kama hapa tuna relax sana.
Oh yeah. Nuh Mziwanda ni msanii ambaye anafanya muziki na anafanya muziki mzuri na ni msanii mkubwa, na wasanii wengi wamekuwa wakifanya pati zao mara nyingi Dar es Salaam, wengine wanafanya mpaka nje ya nchi. Nuh Mziwanda akaamua kufanya Mwanza na ni kwa sababu ameamua kuwapa shavu mashabiki zake. Hii wewe umeichukuliaje kama msanii mwenzie?
Kiukweli ni kitu kikubwa alafu tofauti, kwa sababu hata mimi sikutegemea kama Nuh anaweza kufanya birthday nje ya Dar es Salaam. Mimi nimezoea Dar es Salaam na kila kitu nimekifanyia Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi mwenyewe amenishtua na kuona kumbe kuna uwezekano unaweza kufanya tukio lolote, unaweza kufanya launching yoyote nje ya Dar. Na nimegundua watu wanampenda Nuh kwa sababu waliokuja hapa ni watu ambao wana mapenzi ya dhati na Nuh, na inawezekana kabisa hata promotion ya birthday yake haikuwa kubwa kiasi hicho, lakini watu kupitia midomo na stika chache chache watu wamekuja. Kwa hiyo it's all love, na nimejifunza kitu kupitia Nuh Mziwanda.
Ah, okay. Asante sana. Bro, tuzungumzie kidogo muziki wako.
Ndio.
Unatoa nyimbo alafu unaipa time kidogo. Alafu baadaye ndo unaachia nyingine. Ili swala alikuwa affect kwenye muziki wako?
Unajua kila msanii ana style yake. Sasa hivi imekuwa wimbi la wasanii wanatoa back to back, leo katoa ngoma mbili, kesho katoa hivi. Unajua zile. Lakini sasa usanii ni kama uchezaji wa mpira, kila mtu ana formula yake. Mi formula yangu sio hiyo, kwa sababu Sasa hivi miziki inayotoka haiishi, yani hit songs zimebaki, zimekuwa chache sana mtaani kwa sababu it's either watu wanapandikiza miziki au content zinakuwa chache mtaani. Matokeo yake unakuta top 10, alafu mziki uko kwenye top 10 haujaingia mtaani 100%. Kwa hiyo kwa mimi nimegundua tu watu inabidi wapate time ya kusikiza mziki, wa decide it's either nzuri au mbaya. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ndo formula yangu na inanisaidia sana.
Oh yeah. Umeachia hitmaker sana na inakwenda kwa jina la Wowowo. Na naamini wewe una familia, kuna watoto na vitu kama hivyo. Mwanao anapokuwa anaimba ile nyimbo ya Wowowo, motion gani nakuja akilini kwako?
Mimi na mtoto mmoja alafu mdogo kwa hajaanza kuongea vizuri, lakini pia mimi mwenyewe nimeshawahi kuimba miziki ambayo nilikuwa sijui maana yake. Na kukumbusha tu, ushasikia muogo wa ng'ombe, ushasikia kula muogo utamu. Hiyo ni miziki ambayo sisi tulikuwa watoto tulikuwa tunaimba, lakini tumekuwa wakubwa ndio tunajua aha, muogo kumbe, unaelewa. Kwa hiyo hata wowowo mtoto akiwa anaimba si kitu kibaya, kwa sababu yeye hajui kimeimbwa nini mle ndani. Understand? Kwa hiyo it's all beautiful, it's all good, it's all, unajua ni sanaa. Mwisho wa siku akikua ataelewa content inazungumza nini. Kwa umri wake mdogo kama anaweza kuimba, hawezi kujua sasa hivi, ataburudika tu.
Anaitwa Bongo la Nyau. Njoo mwanangu, da. So issue mwanangu, imetukuta huku, tutafanyaje? Ewa, Nyau Loso. Au sio? Ya da mwingine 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 Jaziota. Da di da di Jaziota. Tufan da si dai Adi Jaziota. Nipepe kidogo.
Birthday party ya Nuh Mziwanda leo amezaliwa na anafanyia birthday yake ndani ya Mwanza Rock City. Hivyo basi kuna watu tofauti tofauti wako ndani, watu mashuhuri wako ndani hapa. Pembeni yangu niko na Rock City Princess, dada Hadija Ziota, ni dada ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava pia na vitu vingine kama hivyo. So nitamuuliza maswali machache mawili matatu atueleze kuhusu sherehe na vitu kama hivyo. Mambo mzima?
Poa. Yeah, niko poa.
Umewaka mama, umeua, umependeza sana.
Asante. Asante.
Unaona umeshiriki kwenye birthday party ya Nuh Mziwanda. Ni msanii ambaye anafanya muziki wake akiwa Dar es Salaam, lakini leo kaamua kufanyia party yake Mwanza hapa JB Belmonte, na wewe ni mmoja kati ya wageni ambao mmekuja na I mean waalikwa. Ni kitu gani ambacho umejifunza wewe kama msanii kutoka kwake?
Ya, kiukweli nimejifunza vitu vingi ikiwemo na ushirikiano pia katika sisi wasanii kukamatana, yani kuthaminiana, hicho ndio kitu kikubwa nilichojifunza.
Yeah. Yeah, sawa sawa.
Yeah.
Na tumesikia amemsaini mtu anaitwa Vanilla,
Only know you'll be high when you're feeling low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
ni ya hivyo, yani Vanilla. Yani hiyo kitu wewe umeipokeaje kwa Nuh Mziwanda kuamua kumsaini mtu na kwenda kufanya naye kazi Dar es Salaam, msanii ambaye ni wa Mwanza kama wewe?
Yaani vizuri sana kiukweli, imekuwa ni changamoto sisi wenyewe watu wa Mwanza tumefurahi. Ya, tumefurahi sana kwa hichi kitu kilichotokea leo.
Usikose kuangalia BM Online TV mkiwa na mimi mtangazaji wenu Diana Biera. Chao chao.